BK TV.
Ebani, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Ebani mtazamaji wangu, leo nakuletea kitu kipya sana. Mtu ambaye ulikuwa unamtafuta bana, Modo ni nani? Modo ni nani? Leo bana kutanisha naye ambaye amefanya bana ngoma nyingi sana ambazo ni za wasanii wakubwa sana. Ukiangalia ngoma za Follow, Nyago, nani wanaomtumia sana katika modo na kuweza kutengeneza na kudesign kazi zao, ndio huyu dada nakutana naye leo. Bana, dada huyu ni mbishi sana, lakini leo tumembahatisha kama bahati bahati hivi bana, tunapiga naye story. Njoo muone uone jinsi alivyo.
BK TV.
Vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Du, nakuona leo nimekuta uko kavukavu, ninatokea maeneo gani?
Ah, natoka hospitalini hapo kwenda kuangalia rafiki yangu hapo anaumwa.
Rafiki yako anaumwa.
Ya.
Du, aisee, nini kinamsumbua rafiki yako?
Ah, najua tu ni malaria, mwili kuuma na kichwa kuuma tu ndio vimemsumbua.
Ya, nimekutana na nani hivi?
Nimekutana na Modo.
Modo.
Ya.
Ya, jina lako unaitwa nani?
Hivyo ni tu boss lady.
Ivoni Boss Lady.
Yeah.
Bwana. Da. Ili wewe ni mtoto wa familia ya watoto wangapi?
Watoto tisa, yani mimi ndo wa sita, yani tupo tisa ndani kutoka tumbo kwa mama yangu.
Mko tisa, wewe ndo wangapi?
Mimi ndo wa sita.
Wa sita. Nyuma yako kuna watoto wangapi?
Kuna wawili.
Wawili. Du, ilikuwaje mpaka ukapata jina la Boss Lady? Ilikuwaje labda?
Ah, yaani ni jina ambalo nilikuwa nimependelea sana kwa sababu niliona nani Nyago akitapa Ivoni Boss Lady, na mimi nikajikuta mimi hapa ni Ivoni. Acha basi tu na mimi nichukue jina hapo, nikawa ni na mimi si ni Ivoni tu Boss Lady tu hivyo hivyo.
Ya, Nyago alitapa kwenye wimbo gani?
Ah, karibuni wimbo yake, yani wimbo yake yote tu. Ya hapa ya kama ndo ni fungu la mwana wa Nlome ile pale katapa nyuma Ivoni Boss Lady. Ingine hapa Sindo Kibilombe katapa Ivoni Boss Lady. Yaani tu wimbo yake tu nyingi tu katapa tu Ivoni tu Boss Lady.
Ulianzaje umodo?
Kwanza umodo, kuna siku moja ndio rafiki yangu nikamwambia rafiki, mimi yani huwaga napenda yani vitu vya kupamba pambana hivi, yani kupamba bibi harusi ama kupamba watu ambao wanashuti. Yeye akaniambia twende basi kwenye harusi bede, kwenda kupamba mke wa mjomba wangu anaunga harusi. Tukaenda pale nikampamba vizuri, akasema kumbe unajua kazi. Kwa hiyo kuna mziki wa Follow ambao anaenda kushuti. Nikasema ni mziki gani huo?
Huyo rafiki yako anaitwa nani?
Rafiki yangu anaitwa Rosa.
Anaitwa Rosa.
Yeah.
Okay.
Rosa.
Ya, tuendelee.
Yeah. Tukaenda kwenye nani, nikamwambia ni mziki gani huo? Akasema eti ni mziki wa Follow, anaimba na dada mmoja hivi, Rebo. Mziki gani huo? Eborekwa. Akasema twende. Tukafika pale nikaona anavyovaa vaa Rebo, nikasema usivae.
Ya, huyo Rosa alikuwa ni nani? Labda kwenye True Music. Yeye alikuwa ni kama nani?
Ah, alisema eti ni rafiki yake na Rebo.
Ilikuwaje?
Yeah. Tukaenda pale tu, tukafika pale ambao walikuwa wanashuti. Sasa nikamwona Rebo anavyovaa vaa, nikasema ndo rafiki yako ambaye anavaa vitu kama hivyo. Nikamwambia Rebo, usivae hivyo hapo, uvae t-shirt nyeupe na suruali nyeusi. Nikamwambia naye Follow, usivae hivyo, vaa t-shirt nyeupe na suruali nyeusi ndio utapendeza.
Umesema wimbo gani?
Ebolekwa.
Eborekwa. Kwenye klipu ambao amevaa nguo nyeusi na nyeupe, wewe ndio uliweza kutoa ile idea ya zile nguo.
Ya, ni mimi.
Okay. Umesema rafiki yako ni kama nani? Ni rafiki yake na nani labda?
Rafiki yake na Rebo
Ni rafiki yake na Rebo. Ya, mlivyoweza kufika pale, aliyekuwa na shoot yule wimbo alikuwa ni nani?
alikuwa ni Sebastian.
Sebastian. Kwa ilikuwaje labda kumshawishi Sebastian kwamba amwambie Rebo au Follow achange ile vazi alikuwa anavaa ili aweze kuvaa vazi lingine, ilikuwaje labda?
Ya, yani sisi pale tulimfuata Sebastian tukamwambia pale Rebo hajavaa vizuri, angevaa hivi na hivi. Sema naye Sebastian naye akamfuata pale akamwambia Rebo hapo hujavaa vizuri.
Lakini unajua kwamba location wanakuwa watu wengi pale, anakuwepo Martiniga, anakuwaga DM na yeye anakuwepo pale location. Basi tuachane na hiyo. Baada ya kutumia hilo vazi, ndio ilikuwa mara ya kwanza wewe kudesign au baada ya kutoka kwenye party ya harusi ndio ukaja kufanya hiyo location?
Ya, kutoka kwenye party ya harusi.
Yeah. Okay, hiyo party waliweza kuituma mtandaoni au labda ni party iliishia tu hivyo hivyo?
Iliishia tu hivyo hivyo hajatuma.
Okay. Na nataka sasa uniambie baada ya Borekwa ni ngoma nyingi sana ambazo zimepigwa hapa. Sawa? Ngoma ipi nyingine ambayo labda uliweza kuonyesha umodo wako au uliweza kufanya issue fulani ambayo inaendana na hivyo?
Ya, kuna ngoma sasa hivi imetoka, ngoma ya Shani, Tiger Music. Ya, mavazi ambayo nilikuwa nimevaa nani Shani, mimi ndo nime design yale mavazi pale.
Wimbo wa Tiger Music unaitwaje?
Kwani shilingi ngapi?
Wimbo ule ndio umedesign mavazi ya Shani.
Ya, ni mimi.
Shani alikuwa amevaaje labda?
Alikuwa amevaa suruali hapa ya visikizo visikizo huko pembeni pembeni huku. Nilikuwa nazo mbili. Nikasema ah, ile pale nilikuwa bado sijavaa, nikasema nani Shani, ungevaa hapa ndo nzuri, ndo itapendeza na hapo unajipaka paka poda hapo, kutakuwa kumependeza na t-shirt nyeupe.
Sijaelewa, ulikuwa nazo mbili. Ina maana zile nguo wewe ndio ulikuwa nazo au ilikuwaje? Labda tueleweshe vizuri tuelewe.
Mimi ndo nilikuwa nazo, nilitoka nazo nyumbani. Nikamwambia Shani, vaa hii hapa ndo itatrend, ndo itapendeza hapo.
Labda tuelewe kitu kimoja. Shani alikuwa location kwenda kushuti wimbo huo, sawa? Wewe ukaja na vazi hizi mbili, sawa? Ilikuwa ni vazi za aina moja, zile suruali, si ndio unavyosema?
Yaani tulikuwa tumeandaa muziki ule pale. Nikaona.
BK TV.